Mkutano wa mwaka wa jumuiko la watoa huduma za maji nchini Tanzania ulioandaliwa na ATAWAS, na hapa ni ukumbi wa mikutano wa Edeni Hoteli jijini Mbeya.
ATAWAS kwa ushirikiano na Wizara ya Maji wamekuwa wakiandaa na kuendesha matukio mbalimbali yanayozileta pamoja mamlaka za maji na wadau walio katika sekta ya maji, wakiwemo wadau wa maendeleo, lakini wakiwemo watu wa huduma wa sekta binafsi na technology developers wa aina mbalimbali.
Akifungua mkutano huo wa umuhimu wa ushirikishwaji wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi, mbunge ambaye ni naibu waziri wa maji, anaeleza mafanikio ya wizara yake na kutaja idadi ya vijiji ambavyo vimepatiwa maji safi na usalama.
Ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira. Ndugu washiriki, maudhui ya Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 yanahimiza ushirikiano baina ya sekta ya umma na binafsi 2308. Kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais na dhamira yake ya kumtua ndoo mama kichwani, tayari vijiji 9670 tumeweza kuvifikia kutoa huduma ya maji safi na salama. Kwa maana hii hapa ni sawa na asilimia 77 ya wananchi waishio vijijini tayari wanapata huduma ya maji na asilimia 88 mijini tayari wanapata huduma ya maji. Lakini wakati hizi takwimu zinachukuliwa, kazi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali ilikuwa ikiendelea, na ninaamini mpaka sasa tunaelekea kuifikia ile utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya kusema kwamba ifikapo mwaka 2025 lazima sisi kama Wizara ya Maji tuweze kuwa tumefikia asilimia 85 maeneo ya vijijini na asilimia 95 maeneo ya mijini. Ndugu washiriki, pamoja na hatua hii kubwa iliyofikiwa na serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji, bado kuna baadhi ya maeneo ambayo yanakabiliwa na upungufu wa huduma hii adhimu. Ikumbukwe kwamba miradi ya maji inatekelezwa kwa gharama kubwa sana na kwa sehemu kubwa inagharamiwa na fedha za serikali. Ndugu washiriki, kongamano hili lina umuhimu wa kipekee kwani sekta ya maji ina mchango katika kuhakikisha pato la nchi linaongezeka kupitia viwanda na sekta nyingine za kiuchumi na kijamii. Na kwenye hili, nyakati mbalimbali tukiwa tunapitia kukagua miradi yetu, tumekuwa tukiongea na hasa kundi la wakina mama ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana katika kutafuta maji maeneo ya mbali, na hatimaye siku yake inakuwa imemwishia katika kutafuta tu maji na kushindwa kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo kwa kupitia mikakati hii ya pamoja, tuna uhakika pato la taifa litaongezeka, kwa sababu sasa wakina mama nao watakwenda kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kiuchumi na hivyo kuongeza nguvu kazi. Serikali ya awamu ya sita inatambua kwamba sekta binafsi ina mchango chanya katika kuongeza kasi ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Akiwakaribisha washiriki katika mkutano huo kama mwenyeji, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, CPA Gilbert Kayange, anawachekesha na kuanza kusema.
Uchaguzi huu wa kuja katika mkoa wetu wa Mbeya na jiji la Mbeya na mamlaka yetu hamtaujutia, na hamtaujutia kwa sababu zifuatazo. Moja, mkoa wa Mbeya ni mkoa wa amani, na amani hii imedhihirishwa na madhehebu zaidi ya 50 ambayo yuko katika mkoa wetu wa Mbeya. Kila siku wanatuombea na amani inazidi kutamalaki. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kama vile madhehebu 50 hayatoshi, juzi hapa tumepokea dhehebu lingine linaitwa Kanisa la Majeshi, na kanisa hili wamesema Mungu wao yuko Lilongwe, Malawi, na Mungu huyu ana wake 72 na watoto 156. Kwa hiyo tumesheheni madhehebu, niwaombe na niwashie kwamba Kwa muda wote mtakaokaa hapa mtaweza kukaa kwa amani, lakini pia na serikali ya mkoa iko karibu na nyinyi katika kuhakikisha kwamba mnakaa kwa amani na utulivu. Kwa wanawake, wanawake mpo, msifanye kosa kuondoka hapa bila kuwa na mchele wa Kyela. Mchele wa Kyela ni maajabu matupu. Ukipikwa hapa Njombe unasikia. Kwa hiyo hakikisheni mnafunga mchele wa kutosha ili pia na ndoa zenu ziende kuwa imara zaidi. Wanaume mpo, tunayo maparachichi ya aina zote. Tuna yale yenye maji lakini matamu, tuna makavu lakini matamu. Tuko tayari kuonyesha uzoefu wa namna ya kuchagua maparachichi ya msiyavamie. Tumieni uzoefu wa wenyeji, tuko tayari kuwaongoza. Lakini chakula cha mwisho kwa wanaume, tunayo maharage ya Jessica, yana zinki sana. Niwaombe na nyinyi fungasha vya kutosha, ili mambo yenu mnapoelekea huko yawawie salama. Jiji letu la Mbeya linahudumiwa na vyanzo 25. Sidhani kama kuna mamlaka yoyote ya maji Tanzania bara na hata visiwani na hata duniani ambayo ina vyanzo zaidi ya 25. Sio muda mrefu utaongeza chanzo kingine cha mto Kiwira, vitafika 26. Washiriki tumsapoti mgeni rasmi.
Gordon Karurunga, Nyikani Leo, Mbeya.